Ulikuwa unachuana na watu ambao hawafanyi gospel. Watu wanapiga madude yao pale.
Yes, walikuwa wanapiga masecular.
Ai, si mchezo.
Mtu akifika pale anapandisha. Si unajua watu wa secular wana fujo zao.
Ai, hatari sana. Vurugu ni nyingi.
Yeah, kwa hiyo Mungu ni mwema, hapo ndo nikaiona future kwa mara ya kwanza.
Oh yes. 2018 ulifika mpaka wapi kwenye Bongo Star Search?
Nilikuwa nafasi ya pili.
Nafasi ya pili ya Asagwile.
Yes.
Ah, ilibaki kidogo tu. 18 ubebe kitu.
Kona beba.
Okay sawa. Ukaenda nafasi ya pili, ilikukatisha tamaa kuendelea tena?
Kurudi tena kwenye mashindano hiyo nilikuwa sina mudi nayo tena.
Oh, okay. Okay, ukasema basi tena.
Hapa siwezi kushiriki kwa sababu mimi nishakuwa namba 2.
Ndio.
Kama nitashiriki nitafute namba 1.
Sawa sawa.
Sasa nitakaposhiriki afu nitatolewa kwenye 10 bora itakuwaje?
Ehe.
Kwa hiyo nikasema hapana, siwezi.
Ya, kwa sababu ulipofikia palikuwa ni pakubwa sana.
Yes.
Okay, baada ya hapo labda sasa uliendelea kufanya recordings ya nyimbo za Injili na ukaanza kuzitoa?
Yes, nilipata management kutoka Marekani, anaitwa Nzali Next Level.
Oh yes.
Ndo for the first time nikarekodi wimbo wangu wa kwanza wa gospel na producer wa secular anaitwa Abba.
Ndio. Oh yes. Oh wow.
Nikafanya naye wimbo unaitwa Dunda na Yesu.
Dunda na Yesu.
Yes.
Sawa. Ulitembea huo wimbo ulienda?
Sana.
Okay.
Yes.
Na ulikupa nguvu ya kuendelea kurekodi nyimbo nyingine?
Yeah, nilifanya nyimbo ya pili pamoja na Fraga, sikuachia huo wimbo.
Oh yes.
Nyimbo nyingine zilizofuata nikafanya na Walter Chilambo.
Okay.
Yes.
Asagwile, kumekuwa kuna sintofahamu nyingi pale mwimbaji wa gospel anapofanya kazi na mtu wa secular. Kwa mfano umemzungumzia Abba, anafanya sana nyimbo za secular.
Yes.
Sasa wapendwa wengi wakisikia hivyo, nisikia huko anaenda kurekodi na watu wa upande ule. Hebu tusaidie kitaalamu, kuna shida kufanya kazi na watu wanaofanya secular?
Hapana.
Ikoje hii?
Mziki ni mziki.
Okay.
Mziki ni mziki. Kwa sababu kinachotofautisha mziki ni neno la Mungu.
Ndio. Oh yes.
Kama kuna neno la Mungu, hiyo inaitwa gospel.
Okay.
Hiyo ni injili.
Ndio.
Lakini tukitoa neno la Mungu, producer pale anafanya ni melody.
Oh yes.
Atamki kitu pale.
Okay.
Anaweka ni melody. So wewe mwimbaji ndio unawakilisha nini ambacho kinafanyika.
Oh yes.
Kwa kufanya na producer wa namna yoyote ile ni kitu sawa kabisa. Tena inawezekana kupitia wewe ukamfanya naye akabadilika akamtumikia Mungu.
Wow.
Yes.
Sawa, na wewe wakati ukiendelea kufanya nao kazi hawa watu, maanake najua ni wengi tu, sio Abba peke yake.
Yeah.
Wewe unaona kidogo au wanapenyeza kidogo injili? Wewe unapiga injili kidogo?
Of course injili, unajua hata pale anafanya mix anasikia neno la Mungu usiku mzima, labda ana mix wimbo, anahudumiwa.
Ndio. Okay.
Anasikia neno la Mungu.
Oh yes. Sawa, Asagwile kama Asagwile, wewe una utaratibu wa kusoma neno wewe mwenyewe binafsi, una utaratibu wa kufunga na kuomba kama mwimbaji?
Yaani mimi kwanza wanatembea na Bible all the time.
Wow.
Kama umeona nimekuja na kibegi changu, hicho kibegi kina Bible. Mimi nasoma Bible kwenye daladala.
Ndio.
Kama nimepanda daladala, bajaji, iwe nimekaa sehemu ya nimeenda kuagiza hata soda, mimi nitafungua Bible.
Ndio. Bible.
Haijalishi kuna mazingira gani, mimi nitasoma. Yes.
Wow, hiyo ni nzuri. Na ni wachache sana. Yaani waimbaji wengi, hicho kibegi ulichokuja nacho, utakuta stiki za drums. Sawa. Kama sio stiki, utakutana na vitu tu vingine tofauti.
Naijua hiyo, naijua hiyo, naijua hiyo.
Unajua eh? Okay, sasa nataka nikwambie, nataka uongee kwanza.